Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Miftah babi rahmatillah adada ma fi ilmi Allah. Salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah. Amma ba'd, fa inna ahsana alhadith kitabullah ta'ala wa khayra alhadi hadi Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Wa bisanad muttasil al-imam al-mufassir rahimahullah ta'ala wa adama nafa'a bihi wa bi'ulumihi sharifa fi ad-darain, amin. Allahumma habbibna ila al-Qur'an wa habbib al-Qur'ana ilayna. Allahumma habbibna ila al-Qur'an wa habbib al-Qur'ana ilayna. Allahumma habbibna ila al-Qur'an wa habbib al-Qur'ana ilayna. Tunaendelea na darasa yetu ya kusoma tafsiri ya Qur'ani. Hii ni darasa tunasoma tafsiri ya Qur'ani, sio mimi nafasiri Qur'ani. Kuna tofauti ya mimi kufasiri Qur'ani na tunasoma darasa ya tafsiri ya Qur'ani. Maana yake sisi hapa tunasoma kitabu cha Tafsirul Jalalaini ambayo ni tafsiri ya Qur'ani. Sio mimi ndo nayefasiri Qur'ani, hapana, kwa sababu anayestahiki kufasiri Qur'ani ni mtu aliyefikia daraja maalum katika ilmu. Unatakiwa ujue ilmu takriban 16 ndo uweze kufasiri Qur'ani. Kwa hiyo darasa zote 99% au 100% zinazosomeshwa misikitini za tafsiri ya Qur'ani, wale wanayosomesha hawafasiri wao Qur'ani, wao wanasomesha tafsiri iliyofasiriwa na maulama, wao wanaieleza kwa lugha yetu ya Kiswahili na kuichambua na kuisherehesha. Si tumefahamiana? Kwa hiyo kuna tofauti ya kutafsiri Qur'ani na kuna tofauti ya kusoma tafsiri ya Qur'ani. Lazima tufahamu. Tunaendelea, tuko sura Taha. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuwa Nabii Allah Musa kuomba dua yeye baada ya kupewa utume akaomba dua, akaambiwa kuwa ushapewa hayo uliyoomba. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad mananna alayka marratan ukhra, na hakika tumekuneemesha kwa mara nyingine. Maana yake hii si mara ya kwanza kuneemeshwa au kukutunuku, kwa hiyo tunakuneemesha na mara nyingine. Idh, pale ambapo hizi ni neema takriban 8 ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemneemesha. Anazitaja Mwenyezi Mungu kwa utaratibu vile ambavyo zilivyo. Ya kwanza anasema idh auhaina ila ummika, pale tulipompelekea ilhamu mama yako. Ikiwa tutafasiri wahi aliyopelekewa mama yake ni ilham, au ikiwa itafasiriwa kuwa usingizini alipata habari kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa ilham mama yake kuwa atakapomhofia kuuliwa na Firauni mtoto wake, basi amtie kwenye sanduku amtupe kwenye maji. Kwa hiyo anasema idha auhaina ila ummika ma yuha, kwa yale anayopewa ilhamu, aniqdhi fihi fi tabuti, mtie ndani ya sanduku. Faqdhi fihi fil yammi, kisha umtupe au mtie ilo tabuti uitie katika maji, katika bahari au mto wa Nile. Falyulqihi lyamu bisahili, basi ule mto utamchukua mpaka katika pwani. Yaakhudhuhu aduwwun li wa aduwwun lahu, basi hapo atachukuliwa na adui wangu na adui wake. Maanake huyu atakayemchukua ni adui wa Mwenyezi Mungu na ni adui wa huyo mtoto ambaye ni Nabii Allah Musa, ambaye ni Firauni huyo adui. Hii ni neema ya kwanza. Neema ya pili, wa alqaitu alayka mahabbatan minni, na nikakuwekea mahaba kutoka kwangu. Maana yake kama ilivyopokelewa katika hadithi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akimpenda mja humwambia Jibrili, basi na wewe umpende. Kisha huamrishwa Jibril kunadi katika mbingu kuwa hakika Mwenyezi Mungu anampenda fulani, basi mpendeni.
Kisha baada ya hapo unaliwa na kwenye ardhi na hutiliwa kabuli yule mtu katika baina ya watu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia Nabii Allah Musa akawa anapendeza kwa Firauni na kila aliyokuwa wakati ule. Hii ni neema ya pili. Neema ya tatu, walitusna ala aini, na ukawa ukapata malezi kwa kuchungwa na kuhifadhiwa na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu alimharamishia kunyonya kwa ziwa lolote. Hii ni neema ya pili. Ya tatu, idh tamshi ukhtuka, pale alipopita ndugu yako dada yake ambaye anaitwa Maryam binti Imran, ambaye ni mkubwa kwake yeye kwa miaka 10. Nabii Allah Musa huyu dada yake huyu Maryam ni mkubwa kwake kwa miaka 10, na Nabii Allah Haruni ni mkubwa kwa Nabii Allah Musa kwa miaka 3. Anasema fataqulu hal adullukum ala man yakfulu, je, nikujulisheni kwa yule atakayeweza kumlea akamnyonyesha? Asili yake baada ya kuwa Nabii Allah Musa akakataa kunyonya alipokuwa katika nyumba ya kasri ya Firauni, wakaamua mwisho kumchukua sokoni kumtafutia mwanamke wa kumnyonyesha. Ndio akapita ndugu yake akamuona, akasema mnaonaje nikakupelekeni mie katika nyumba ya watu ambao wanaweza wakamlea wakamnyonyesha. Akamchukua akamrejesha tena kwa mama yake. Farajanaka ila ummika kai taqarra ainuha, tukakurejesha kwa mama yako ili tulizane jicho lake kwa kuonana na wewe. Wala tahzan, wala hakuhuzunika au asihuzunike wakati huo. Hii ni neema ya tatu. Neema ya nne, wakatalta nafsan, na ukaua mtu ambaye huyu alikuwa ni katika kabila la Firauni, katika Al-Aqbat. Tulieleza katika Surat Maryam kuwa Nabii Allah Musa aliingia, wadakhala min hini ghaflatin, akaingia wakati ambapo hakuna watu katika mji, akakuta watu wawili wanapigana. Mmoja ni katika watu wa Nabii Allah Musa ambaye ni Banu Israili, na mmoja ni katika jamaa zake au katika kabila moja ya Firauni ambaye ni Malakbat. Yule alikuwa katika Banu Israili akataka msaada kwa Nabii Allah Musa. Nabii Allah Musa akaenda kumsaidia, akampiga yule akafa. Haikujulikana habari nani alimuua. Baada ya muda Nabii Allah Musa tena akamkuta yule aliyemsaidia anagombana na mtu mwingine, akamwita tena, njoo nisaidie. Nabii Allah Musa akamgomba yule, akamwambia we, mbona mtu wa ajabu wewe, kila mtu unagombana naye. Sasa wakati huu Nabii Allah Musa anaenda kumsogelea yule bwana, akaingia na hofu, akaona asije akanipiga mie na mimi nikafa. Akasema unataka kunipiga kuniua kama ulivyoua mtu juzi. Kwa hiyo habari ikaenea pale. Kwa hiyo hapo pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamneemesha. Akamneemesha vipi? Waqatalta nafsan fanajainaka minal ghammi, tukakuokoa na huzni na shida na tabu. Wafatannaka futuna, na tukakupa mitihani. Hii ni ya tano, tukakupa mitihani katika kukutia katika mashaka, katika mitihani. Falabithta sinina fi ahli Madian, ukakaa miaka katika pamoja na watu wa Madian kule alipoenda kwa Nabii Allah Shuaib akaoa kule, alikaa miaka 10 kule. Thumma ji'ta ala qadarin ya Musa, kisha ukaja kwa kadari aliyokadiria Mwenyezi Mungu. Ulipofika umri wako miaka 40 ukafika ukapewa nini? Utume. Hii ni neema ya tano. Neema ya sita anasema wastana'tuka linafsi, na nimekuchagua mwenyewe kwa utume nilotaka kukupa. Idhhab anta wa akhuka, nenda wewe na ndugu yako, biayati, kwa aya zangu. Aya alizopewa mbili ndo zile ambazo kapewa pale, ile bakora akiitupa inageuka kuwa nyoka, na mkono akiitia katika jaiba akitoa inatoka kitu kilichong'ara weupe. Lakini kuna aya zingine 9 ambazo ukiacha hizi mbili zinabaki 7, ambayo ni ile jiwe, kuna masala ya bahari, kuna masala ya nani chura, na nini, itakuja mbele baadaye. Anasema wala tania fi dhikri, wala msiache kunidhukuru, msichoke kunidhukuru.
Muendelee kama mlivyosema huku nyuma, kainusabihaka kathira wa nadhkuraka kathira, basi hiyo kathira hilo msichoke. Na kuna msemo mzuri kabisa wa Kiswahili unasema muomba Mungu hachoki. Lakini sio muomba Mungu, hata mwenye kumdhukuru Mungu hatakiwi kuchoka. Na ndio maana tukawekewa aina tofauti za ibada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio aliyotuumba na yeye anatujua zaidi. Na sisi binadamu tuna kawaida, kitu ambacho unakifanya sana unakichoka. Tunafahamu bana, kitu unachofanya sana au kitu ambacho unacho kila wakati unakichoka, unakuwa tena una mpango nacho, unaona kawaida tu. Tunafahamu bana, ikiwemo misahafu. Miaka 100 nyuma ambapo ilikuwa misahafu haichapishwi, inambidi kila mmoja aandike misahafu. Misahafu ilikuwa inaheshimiwa sana, kila mtu ana msahafu wake, ana mkoba wake maalum wa msahafu ambao anasomea, kwa sababu kapata tabu ima kuandika au kampa mtu amwandikie kwa malipo. Lakini baada ya kuwa sasa misahafu inapatikana sasa hivi kila sehemu, imekuwa kama njugu, kila kona kuna maduka misahafu kila namna, ya rahisi, ya ghali, itakayokuwa. Imekuwa misahafu haiheshimiki tena. Siku hizi misahafu ipo kwenye simu. Kwa hiyo hata hiyo biashara ya kununua misahafu mpaka mtu ajisikie leo nataka nitoe sadaka, basi anaenda ananunua misahafu anapeleka. Ni wachache waliobaki sasa hivi majumbani kwao kuna misahafu. Hata hapa tukiulizana hapa, sio wote ambao nyumbani ana msahafu. Kwa nini? Anaona ni kwenye simu nao msahafu, na nikija msikitini nachukua msikitini msahafu nasoma. Sasa kile kitu kikishakuwepo hapo sasa inaondoka thamani yake. Misikiti zamani ilikuwa misikiti kidogo, misikiti inaheshimika. Sasa hivi misikiti imekuwa mingi, hata mtu hajali. Sasa neema ikishakuwepo tena inakuwa mtu unafanya nini? Unaipuuza. Umefahamiana hapo? Kwa hiyo tunaambiwa dhikri usichoke, anaambiwa Nabii Allah Musa, Nabii Allah Haruni, msichoke kunidhukuru. Na ndio maana tunasema Uislamu umeleta ibada namna tofauti. Kuna adhkari, kuna sala, kuna saumu, kuna sadaka. Ukimchekea mtu peke yake ni ibada. Unafahamu? Kwa hiyo kila namna ya ibada, ili wewe usichoke. Ukifanya namna moja tu utachoka. Hata chakula, ukila chakula namna moja kila siku, mwisho utachoka. Lakini leo unabadilisha, leo umekula hichi, kesho umekula chingine, kesho umefanya hivyo na kuendelea. Idhhaba ila firauna, nendeni kwa Firauni. Kwa hiyo anaambiwa Musa na Haruni, innahu tagha, hakika yeye amefanya uovu, amechupa mpaka kwa kudai uungu. Firauni alikuwa anadai yeye ndo Mungu. Kwa hiyo anasema innahu tagha faqula lahu qawlan layyina, basi mwambieni maneno yaliyokuwa ya hikma mepesi, kuwa arudi hayo anayosema, la'allahu yatadhakkar, basi huenda akapata mauidha. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatumia la'alla, ni taraji, huenda. Kuna hikma gani Mwenyezi Mungu kusema huenda? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua ndani ya ilmu yake kuwa Firauni hatorudi. Kwa hiyo akawaambia wao ili kuwaliwaza, la'allahu, huenda yatadhakkar, akapata mauidha, au yakhsha, au akamwogopa Mwenyezi Mungu akarudi. Qala, wakasema wote wawili, rabbana, ewe Mola wetu, innana nakhafu an yafruta alaina, sisi tuna hofu asije akatukurupia na adhabu, akatuadhibu, akaamrishwa tufungwe, akatufanyia chochote, au an yatgha, au akatufanyia uovu zaidi, akatufanyia kibri. Qala, akamwambia la takhafa, msiogope, innani ma'akuma, mimi niko pamoja na nyie. Upamoja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unayokusudiwa maana yake nusra yangu, msaada wangu uko pamoja na nyie. Na ndio maana katika kila aya ambayo imetajwa inna Allaha ma'a sabirin, inna Allaha ma'al muttaqin, inna Allaha, itakapokuja maa, kwa maana ya nusra yake, kwa maana ya hifdhi yake. Asma'u, nasikia anayoyasema, wa ara, naona anayoyafanya. Faatiyahu, basi mwendeni huyo, faqula, mwambieni, inna, hakika ya sisi, rasula rabbika, sisi ni mitume miwili kutoka kwa Mola wako. Fa arsil ma'ana bani Israil, waachilie waondoke na sisi Banu Israil. Banu Israil kwa sababu wao walikuwa ni watoto wa mitume.
Na Firauni alikuwa na chuki nao, alikuwa akiwafanyisha kazi nzito, alikuwa akiwafanya ndo watumwa zake, alikuwa akiwafanyisha mambo mabaya mabaya. Kwa hiyo sasa wao wameenda kumlingania Firauni aache kudai uungu wake, lakini na vile vile awaachilie kuwa hawa Banu Israili waondoke na Nabii Allah Musa waende zao Sham. Wala tuadhibhum, wala usiwaadhibu, wala usiwaadhibu, waachie. Qad ji'naka biayatin, hakika tumekuletea hoja min rabbika, kutoka kwa Mola wako. Wassalamu ala man ittabaa alhuda, na atapata amani na adhabu ya Mwenyezi Mungu yule ambaye mwenye kufuata uongofu. Maana yake na wewe ukitufuata basi utapata amani, hutoadhibika. Inna qad uhiya ilaina, hakika sisi tumeletewa wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, anna aladhaba, kuwa adhabu atapata nani? Ala man kadhaba, kwa yule atakayekadhibisha hayo tuliokuja nayo, watawalla, na akayapuuza. Kwa hiyo baada ya haya yote kusema hawa mabwana Nabii Allah Musa na Nabii Allah Haruni kumsemesha Firauni, maanake haya ndio walioamrishwa wayaseme. Kwa hiyo baada ya kuamrishwa kusema washayasema, akawajibu Firauni, qala faman rabbukuma ya Musa, Mola wenu ni nani ewe Musa? Kamtaja Musa tu kwa sababu yeye ndo asli, tafahamu bana, na yeye ndo anayemtambua Firauni, maanake kamlea. Wanamuuliza Mungu wako nani? Ha? Faman rabbukuma, ni Mungu wenu nyi wawili nani ewe Musa? Qala rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyeumba kila kitu. Thumma hada, kisha akawaongoa waliokuwa binadamu, wanyama, akawaongoa wakawaweza kula wenyewe, kunywa wenyewe, kuoa na mengineyo. Swala jepesi tu, mtoto anapozaliwa anajuaje kuwa katika ziwa la mama yake kuna chakula chake au kuna maziwa yake? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamuongoa yule mtoto ndo akaweza kujua. Umefahamiana? Hafundishi yule mtoto. Hakuna mtoto anayezaliwa anaanza kufundishwa, la. Kwa hiyo hii ndio huda ambayo Mwenyezi Mungu kaikusudia. Qala, akasema Firauni, fama balu alquruni alula, vipi itakuwa hali ya wale umma waliopita wakawa wamekufuru, wale walikuwa wakiabudu masanamu, kaumu ya Nuhu na Luti na wengineo. Qala, akasema Nabii Allah Musa, ilmuha inda rabbi, ujuzi wa hali yao iko kwa Mola wangu, fi kitabin, katika lauhil mahfudhi, atawalipa siku ya Kiyama. La yadhillu rabbi, haimpiti Mola wangu kitu, wala yansa, wala hasahau kitu Mola wangu. Alladhi ja'ala lakumul arda mihada, yeye ndiye ambaye amekuwekeni ardhi hii kuwa ni tandiko. Wasalaka lakum fiha subula, na akakuwepesishieni manjia mtakayopita. Wa anzala minas samai ma'an, na akateremsha kutoka mbinguni maji, maana yake ni mvua. Fa akhrajna bihi azwajan, tukatoa kutokana na maji yale yalipofika ardhini, azwajan min nabatin shatta, aina tofauti ya mimea. Kulu, kuleni katika hiyo mimea. Warau an'amakum, na wachungeni wanyama wenu. Inna fi dhalika, hakika katika hayo yote, la ayatin, kuna mazingatio, liuli nuha, kwa wenye akili. Kwa wenye akili kuna mazingatio, kwa mtu ambaye hana akili hakuna kitu. Minha khalaqnakum, hii ardhi hii ndiyo tuliokuumbieni mchanga wake, ambaye ndo Nabii Allah Adam kaumbwa na udongo. Wa fiha nu'idukum, na huko ndo tutakurejesheni huko. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na kutoka huko ndo tutakutoeni tena kwa mara nyingine, kama tulipokutoeni kule ambapo mlikuwa hampo mkaletwa duniani. Na aya hii inapendeza, wanaeleza maulama wa fiqh kwa wakati wa kuzika, unachukua mchanga unatia mara ya kwanza, unasema minha khalaqnakum, unachukua tena mkononi, wa minha wa fiha nu'idukum Mara ya tatu, wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Tunafahamu bana, kwa kuchukulia maana ya aya hii kwa kutokana na udongo ndo tumeumbwa, maana yake ameumbwa Nabii Allah Adam, ndo asili yetu sisi. Tumeumbwa kutokana na manii, lakini asili yetu ambayo ndo baba yetu na hawa baba zetu kisheria wako sita. Wameeleza maulama kuwa baba wako sita. Wa kwanza kabisa ni yule aliyokusomesha, mwalimu wako ni baba yako, ushafahamu bana. Wa pili ni baba yako aliyekuzaa. Wa tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni baba yako, kwa sababu Qur'ani imesema wa azwajuhu ummahatukum, na wake zake ni mama zenu, maanake yeye ni nani? Ni baba yetu. Wa nne ni Nabii Allah Ibrahim, shafahamu bana, huwa alladhi sammakum bilmuslimin, yeye pia ni baba yetu. Wa tano Nabii Allah Nuh, kwa sababu Nabii Allah Nuh baada ya kutokea tufani yeye ndo aliobaki na kutokana na yeye ndo dhuria yote imepatikana. Na wa mwisho nani? Nabii Allah Adam, ndo baba yetu mkuu huko juu. Tunafahamu eh? Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walaqad arainahu, hakika tumemwonyesha Firauni ayatina kullaha, aya zetu, alama zetu zote ambazo ziko tisa, ambazo zitatajwa huko mbele huko, ambayo ni bakora, ule mkono, kupasua bahari, lile jiwe alilolipiga Nabii Allah Musa, na mambo mengine ambayo yatatajwa. Fakadhaba, akakadhibisha, wa aba, na akakataa kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala, na akasema huyo Firauni, ajitana litukhrijana min ardina, je, umekuja kututoa katika mji wetu hapa ili upate wewe ufalme? Bisihrika, kwa uchawi wako ya Musa. Falanatiyannaka bisihrin mithlihi, basi tutakuletea uchawi mfano wake. Faj'al bainana wa bainaka maw'idan, basi panga miadi baina yetu na yako. La nukhlifu nahnu wala anta makanan suwa, tusiupinge tusiende kinyume hapo pahala au siku utakayotaja wewe, sisi wala wewe pahala hapo. Qala, akasema Musa, mau'idukum yaumu zina, miadi ni siku ile ya Idi. Yaumu zina ni siku ya Idi yao ambayo ni siku ya Ashura kwao. Wa an yuhshara nnasu duha, na wakusanywe watu wa Misri hapo, wakusanywe asubuhi ili watu wapate kuona. Hakuna kuleta usiku watu wakaona giza wasifahamu, la, waje asubuhi asubuhi. Fatawalla Firauni, akaondoka zake Firauni. Fajamaa kaidahu, akaanza kuwakusanya wale waliokuwa wachawi wenye vitimbi. Thumma ata, kisha akaja siku hiyo ya miadi. Qala lahum Musa, Musa akawaambia hao wachawi ambao walikuwa 72, kila mmoja katika wao amekuja na kamba na bakora. Wailakum, adhabu juu yenu, maangamifu juu yenu. La taftaru ala Allahi kadhiba, msimsingizie msimzushie Mwenyezi Mungu uongo kwa kumshirikisha. Fayushitakum biadhab, akakuangamizeni na adhabu. Wakad khaba man iftara, na hakika amepata hasara kubwa yule mwenye kuzusha, mwenye kumkadhibisha Mwenyezi Mungu au akakadhibisha yale yaliyotoka kwa Mwenyezi Mungu. Fatanaza'u amrahum bainahum, wakawa wenyewe kwa wenyewe sasa wanashindana shindana kuhusu Musa na ndugu yake. Wa asarru najwa, na wakawa wanazungumza kwa siri siri, maneno kwa siri siri. Qalu, wakasema inna hadhaini, hakika hawa wawili hawa la sahirani, hawa nani? Ni wachawi wawili. Yuridani, wanachotaka wao, an yukhrijakum min ardhikum, wakutoeni katika mji wenu, bisihrihima, kwa uchawi wao, wayadhhaba, na wakaondoka, bitariqatikumul muthla, kwa njia kuiacha ile njia yenu tukufu, wakaiacha, wakutoeni hapa katika mji wenu. Faajma'u kaidakum, basi kusanyeni uchawi wenu, maana yake uwekeni sawa, uandaeni. Thumma atu saffan, kisha njoeni kwa kupanga mstari safu. Waqad aflaha alyawma man ista'la, na amefaulu leo yule ambaye atakayeshinda, kwa sababu Firauni alikuwa amewaahidi wakishinda atawatunuku na atakuwa karibu nao.
Qalu, wakasema ya Musa, ewe Musa, imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa, ima wewe utupe hiyo bakora yako au sisi tuanze, sisi ndio tuwe wa mwanzo wa kutupa bakora zetu. Qala bal alqu, akamwambia bali nyie tupeni hizo bakora zenu. Fa idha hibaluhum wa isiyuhum, ikawa zile vikamba vyao na vibakora vyao, yukhayalu ilayhi min sihrihim, ikawa inawajia kama mazingaombo kwa uchawi wao, annaha tas'a, kuwa ni vinyoka vidogo vidogo vinakwenda kwenda. Fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa, Nabii Allah Musa akahisi hofu ndani ya nafsi yake kwa hawa wote hawa nyoka wote, alafu mimi wangu mimi asija kammaliza hawa. Shafahamu bana. Qulna, tukamwambia Musa, la takhaf, siogope, innaka antal a'la, wewe ndo mshindi wao. Wa alqi ma fi yaminika, na tupa kilichokuwa mkononi mwako wa kulia, ambaye ni bakora yake. Talqaf ma sana'u, itameza vyote hao walivyofanya wao. Huyu utakayemtupa wewe akageuka nyoka, atawameza wote hao. Innama sana'u kaidu sahirin, hakika walichofanya wao ni aina ya uchawi tu. Wala yuflihu sahiru haithu ata, wala hafaulu yule mchawi kwa njia atakayotumia ya uchawi, kwa sababu wewe unachofanya wewe Musa si uchawi, ni muujiza. Shafahamu bana. Kwa hiyo baada ya hapo Musa akatupa bakora yake, akatokeza nyoka mkubwa, akawameza vile vinyoka vyao vyote. Wale wote wakasalimisha amri kwa huyu Musa, huyu si uchawi. Na kama uchawi sisi tumeufanya, lakini huu si uchawi. Fa ulqiya saharatu sujada, wakaporomoka wale wachawi hali ya kusujudu. Qalu, wakasema amanna birabbi Haruna wa Musa, tumemwamini Mola wa Haruni na Musa. Qala Firauni akamwambia amantum lahu qabla an adhana lakum, hakika mmemwamini huyo Mungu wa Musa na Haruni kabla mimi sijakupeni idhini, kabla hamjataka ruksa kwangu mie. Innahu lakabirukum alladhi allamakum sihr, hakika vitimbi hivi amevipanga huyo mwalimu wenu, huyo mkubwa wenu aliyokufundisheni uchawi, maksudi kakwambieni mje hapa mshindwe maksudi, ili muweze kumwamini huyo Musa. Falau qatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf, basi nitakukateni mikono yenu na miguu yenu kinyume nyume. Nini maana min khilaf? Maana yake akikukata mkono wa kulia na mguu wa kushoto, akikukata mkono wa kushoto na mguu wa kulia. Wala usallibannakum fi judhu'i nakhli, na nitakusulubuni katika migogo ya mitende. Wala ta'lamunna ayyuna ashaddu adhaban wa abqa, basi mtakuja kutambua ni yupi baina ya mimi na huyo Mungu wa Musa mwenye kuweza kuadhibu sana kwa kufanyiwa mukhalafa. Qalu, wakasema lan nu'thiraka, hatukuwezi kukuweka wewe mbele, ala ma jaana min albayinat, kwa haya tuliyopata ya uongofu, wewe hatuwezi kukutanguliza. Ushafahamu bana. Walladhi fatarana, na aliyetuumba, faqdi ma anta qad. Walladhi, na tunaapa kwa yule aliyetuumba, faqdi ma anta qad, fanya utakacho, sisi hatuogopi. Innama taqdi hadhihi alhayati dunya, utakachofanya wewe utamaliza uhai wa dunia hapa duniani, tutatuadhibu, utakufa basi. Ushafahamu bana. Inna amanna bi rabbina, hakika sisi tumemwamini Mola wetu, liyaghfira lana khatayana, ili atusamehe makosa yetu tuliomshirikisha Mwenyezi Mungu, wama akrahtana alayhi min as-sihri, na kwa yale uliotulazimisha wewe kufanya uchawi kwa kujifunza na kuyafanyia kazi kwa kumpinga Musa. Wallahu khairun wa abqa, na Mwenyezi Mungu ni mbora zaidi kwa malipo kuliko wewe na mwenye kubakia zaidi. Anasema innahu man yati rabbahu mujriman, hakika yule mwenye kuja kwa Mola wake hali ya kuwa amefanya makosa amekufuru kama Firauni, fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wala yahya, basi atapata moto wa Jahannam, hapati starehe huko akafa, wala hapati uhai wa kumnufaisha. Waman yatihi mu'minan, na yule atakayokuja hali ya kuwa ameamini, waqad mu'minan qad amila salihat, amefanya mema, faulaika lahum darajatul ula, basi watapata daraja za juu. Jannatu adnin, pepo ya adn, tajri min tahtiha al-anhar, inapita chini yake mito, khalidina fiha, watabakia humo, Wadhalika jazau man tazakka, na hiyo ndo malipo kwa yule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na masala ya somo leo tuko katika masala muhimu, almabhathu sadis fi bayani hukmi taakhiri aladati shahriya, katika kubainisha hukumu ya kuchelewesha ada ya kila mwezi kwa kina mama, min ajli alibada, kwa ajili ya kufanya ibada, kasomi wal haji, kama somu na hija. Maana yake anachozungumzia hapa kutumia dawa ili kuzuia mwanamke asipate siku zake, ili aweze kufunga Ramadhani yote au aweze kukamilisha hija yake yote. Yustafadu mimma qalahu alulamau almutaqaddimun, tunapata faida kwa yale waliosema wanavyoni waliopita, walmuasirun, na wasasa, fi hadhihi almas'ala, katika mas'ala haya, anna istikhdama dawa, kuwa kutumia dawa, min ajli taakhiri adati almar'a, kwa sababu ya kuchelewesha ile ada anayopata mwanamke, ila fatratin ukhra, kupeleka katika muda mwingine, min ajli idraki alibada, katika kupata ibada sahihatun fi waqtiha, iliyokuwa sahihi kwa wakati wake, kasaumi walhaji, kama saumu na hija, jaizun, inafaa kutumia dawa kuzuia siku zake mwanamke ili aweze kukamilisha ibada ya saumu au hija, yafaa bishart, lakini kwa sharti an la tatadharar almar'a, asipate madhara yule mwanamke, bidhalika, kwa kufanya hivyo, wifqan lilqawaidi shar'iyya, kwenda sambamba na misingi ya kisheria. Walam yarid ma yamna'u dhalik, wala haikupokelewa kinachozuia hicho. Walakin, lakini yanbaghi, inatakikana lilmar'ati, kwa mwanamke, an tabqa ala tabi'atiha, kubakia kwa tabia yake, kwa maumbile yake aliyokuwa nayo, wajibillatiha, na yale maumbile aliyomuumba na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, allati khalaqa Allahu Ta'ala alaiha. Fahadha amrun qad katabahu Allah, basi hili ni jambo Mwenyezi Mungu amelifaradhisha ala banati Adam alayhi salam, kwa watoto wa kike wa Adam. Maanake ni jambo la kawaida, lakini kama ataamua kutumia dawa basi inafaa kwa sharti isimletee nini madhara. Na atajuaje kama inamletea madhara au haimletei madhara? Lazima aambiwe na daktari aliyokuwa ni adil, daktari aliyokuwa Muislamu, amthibitishie yule mwanamke kuwa dawa hizi ukitumia kwa muda huu wa Ramadhani au kwa sababu unakwenda hija, basi hutopata madhara, kwa sababu madhara ya dawa zile, ikiwa mtu anatumia kwa wingi au anatumia bila ya maagizo, inapelekea kuharibu uzazi. Sisi tumefahamiana hapo? Na hakuna jambo ambalo sheria limezuia kama kuharibu uzazi. Sheria inapinga moja kwa moja jambo lolote linaloharibu nini? Uzazi. Na ndio maana hata mtu anapozini, ima anapigwa bakora au anapigwa mawe mpaka kufa, hakati dhakari yake. Maana yake utasema mtu akiiba anakatwa mkono, sikaiba kwa mkono. Sasa mtu kazini sikukata dhakari yake, naambia kwa sababu unapokata dhakari yake unakatisha nini? Uzazi. Utafahamu? Kwa sheria ya Uislamu hakuna pahala popote iliporaghibisha kukata uzazi, ila sheria imetoa ruksa ikiwa mtu ataona mimi bwana watoto tayari na hao chungu nzima, sasa basi akaamua kufunga au akaamua kutumia njia mbadala, hamna neno. Lakini tu mtu akaamua tu mimi sitaki tu watoto moja kwa moja, haipendezi katika sheria, ila iwe kuna sababu. Lakini pia katika sababu, ikiwa mtu atasema mie maskini, mie fakiri, Mwenyezi Mungu anasema kuwa sisi tunakuruzukuni nyie nao watoto, riziki anatoa Mwenyezi Mungu, sio wewe. Sisi tumefahamiana hapo? Na hii ndo balaa iliyokuwepo duniani. Wale wenye watoto tunafahamu bwana, wako katika tabu, na wale ambao hawana watoto wanatamani wapate watoto. Mshafahamu bwana, ndio tulivyo binadamu. Mtu akishakuwa na watoto, bora hata nisingekuwa na watoto. Hujui kuna wengine Mwenyezi Mungu hawajalia hajawapa watoto, wanatamani wawe na watoto. Na katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu anasahilisha ni kukariri aya rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Ikiwa mtu akupata watoto, basi akikithirisha aya hiyo akawa anakariri mara kwa mara, rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin, rabbi la tadharni fardan Wa anta khairu. Lakini vile vile kufahamu mtu kile alichokupangia Mwenyezi Mungu kina kheri na wewe, kile alichokupangia Mwenyezi Mungu. Mara nyingi sisi binadamu tuna kawaida, tukipata watoto wa kike tunatamani wa kiume, tukipata wa kiume unatamani wa kike, ukiwa hukupata kabisa pia unatamani. Kile alichokupa Mwenyezi Mungu kina kheri na wewe. Ushafahamu bana? Unaweza kuwa wewe una nini, asa an tuhibbu shay'an wa huwa, unaweza mkapenda jambo kumbe ndo baya kwenu nyie, na unaweza ukachukia jambo kumbe ndo zuri. Ukaona sipati tu mtoto wa kiume, mtoto wa kiume na wa kike tu, hukujui wale wa kike bora zaidi. Na ndio maana hata mama yake Bibi Maryam aliposema inni wada'tuha untha, mimi nimemzaa mwanamke, akaambiwa laisa dhakaru kal untha, hakuwa yule mwanamume uliokuwa unamtaka wewe kuliko huyu mwanamke tuliokupa sisi, huyu mwanamke bora zaidi kuliko yule mwanamume uliomtaka wewe. Kwa hiyo kile alichokuchagulia Mwenyezi Mungu ndio kina kheri na wewe na ndio kinachokufaa wewe. Wallahu a'lam. اللهم لا تمنعنا عن العلم بمانع ولا تقطعنا عنه بقاطع. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع ذي قطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقكم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزقي كل حلالا دائما، وأخلا أتقيا علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل شؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء في كتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى صحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.